Mheshimiwa Magesa.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru kwa nafasi na mimi nianze kumshukuru Mungu kwa kunipa fursa ya kusimama katika bunge hili kuchangia taarifa zilizoko mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda sana nimpongeze mwenyekiti wetu wa kamati, Mheshimiwa Kakoso. Amewasilisha taarifa ya kamati vizuri na kwa weledi mkubwa sana, ninampongeza sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie nafasi hii pia kumpongeza rais wetu mpendwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Spika, na hapa ningependa ieleweke wazi, tunapompongeza Mheshimiwa Rais hatumpongezi tu kwa sababu eti ni uchawa, tunampongeza kwa sababu amefanya mambo makubwa katika taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu miradi yote mikubwa ya kimkakati wakati anaingia madarakani, miradi hii ilikuwa haijakamilika na miradi mingine ilikuwa katika hatua za awali, lakini mama amepambana yeye pamoja na viongozi wengine, mawaziri, manaibu waziri, lakini amepambana kuhakikisha miradi hii inakamilika, na ndio maana tunampongeza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, vijiji zaidi ya 4071 vilikuwa havina umeme. Leo tunapozungumza vijiji vyote 12,000 vina umeme. Ndiyo maana tunampongeza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie nafasi hii pia kuwapongeza mawaziri ambao wana ripoti kwenye kamati yetu. Kwa kweli wametupa ushirikiano mkubwa na ni wazi usiofichika, walipokea sana ushauri na maelekezo ya wanakamati. Ninawapongeza sana mawaziri kwa usikivu wao huo. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kuchangia taarifa ya kamati yetu. Na hapa Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa sana kuanza na sekta ya ujenzi. Tunafahamu kabisa maendeleo yoyote yanachochewa sana na ujenzi wa barabara. Na wananchi tunatamani sana kuona barabara hizi zinajengwa katika maeneo yetu, na tuko tayari kutoa maeneo yetu ili tupate maendeleo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama kamati tulibaini kwamba utaratibu unaotumiwa na serikali kulipa fidia kwa wananchi ambao wametoa maeneo yao ni utaratibu ambao unaleta kero sana kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria iko wazi kabisa. Inasema kama mtu atatoa eneo lake ndani ya miaka 2 awe ameshapewa fidia, na kama itashindikana tathmini ifanywe tena. Sasa hapa tunapenda kuishauri serikali, kama tunakuwa hatujajiandaa kuwapa wananchi wetu fidia kwa wakati huo, ni bora tuwaache wananchi waendelee kuendeleza maeneo yao, kwa sababu kuwazuia kunawafanya wasitishe shughuli zao za kiuchumi, kunawafanya waache biashara zao, lakini pia kuwacheleweshea fidia tunawakwamisha kimaendeleo na kusababisha umaskini kwa wananchi wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba niungane na kamati kabisa. Kama serikali tutakuwa bado hatujajipanga, bado hatuko tayari kulipa fidia, ni bora tuwaache wananchi mpaka pale tutakapokuwa tayari kuwapa fidia wananchi hao. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda sana niipongeze shirika letu la ndege ATCL. Ni ukweli usiofichika, tunaona dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais kufufua shirika letu. Na 2016 tulikuwa na vituo 4 tu. Leo tunavyozungumza tuna vituo 28. Kwa tunaona kabisa dhamira ya dhati ya serikali ya kufufua shirika letu. Na katika vituo hivi 28, vituo 13 ni vituo vya ndani, vituo 9 ni vituo vya kikanda na vituo 3 ni vituo vya kimataifa. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, katika dhamira hii ya kuhakikisha shirika letu linafufuka na kuanza kutengeneza faida, shirika hili linakabiliwa na changamoto ambayo zinalikwamisha kufikia malengo yake. Na hapa Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto kubwa ni matatizo ya usanifu wa ndege yetu ya Airbus 220-300 ambayo imekuwa na hitilafu kwenye injini zake. Na sababu hii, Mheshimiwa Naibu Spika, inafanya ndege yetu inakuwa inapata hitilafu mara kwa mara na kulisababishia shirika hasara.
Sasa kwa mwaka mmoja tu, Mheshimiwa Naibu Spika, ndege hizi zimezalisha hasara ya zaidi ya bilioni 127.3. Hizi ni hela nyingi ambazo zingeweza kufanya mambo mengine kwa shirika na kusaidia shirika kupiga hatua kama ilivyo dhamira ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hapa niisisitize serikali iharakishe upatikanaji wa injini ya ndege hizi ili ndege hizi zilete faida na tuache kuzisema kwamba ndege zinatengeneza hasara, kwa sababu matatizo mengine kama haya injini ni matatizo ambayo yako nje ya uwezo ya kiuendeshaji. Kwa hiyo niombe sana serikali jitahidi jambo hili kulifanya kwa haraka ili kuleta faida katika ndege hizi. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwenye swala la mawasiliano. Nimewahi kuongea hapa kwenye kamati, nimeongea na wabunge wengi sana hapa wameongelea swala la mawasiliano. Tunaipongeza serikali, tulisaini mikataba zaidi ya minara zaidi ya 750 mbele ya Mheshimiwa Rais, lakini ni ukweli kasi ya minara hii, kasi ya ujenzi wa minara hii iko chini sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Bado kuna changamoto ya minara katika maeneo yetu. Na hapa Mheshimiwa Naibu Spika, ningeomba sana niungane na kamati. Bado kuna changamoto ya minara hasa maeneo yale maalum, barabara kuu, mapori tengefu, lakini kwenye mbuga za wanyama. Leo Mheshimiwa Naibu Spika, ukiwa unaenda Rukwa, ukipita Mpanda Katavi, ukiwa unatokea Tabora, unaweza kutembea zaidi ya kilomita 50 hauna mtandao. Sasa hii ni hatari hata kwa usalama wa raia, usalama wa mali zao, lakini hata usalama wa nchi yetu. Leo ukiwa unatoka Mpanda unaenda na Manyele, unatembea umbali mrefu bila mawasiliano.
Asante Mheshimiwa Sigula, kengele ya pili hiyo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba sana serikali ilifanyie kazi, naunga mkono hoja. Asante kwa kunipa nafasi.
Haya.